Halo, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuweza kutujalia muda na nafasi ili tuendelee kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na mada yetu ya leo ningependa kuangalia tufahamu damu ya binadamu. Tunapozungumzia damu ya binadamu ipo upande gani kati ya alkaline na upande wa tindikali? Tuweze kufahamu. Tukishajua damu iko upande gani, pia tutaweza kuangalia ni kwa namna gani damu yako inajitahidi sana kuepukana na kuondoa viambata vyovyote au kemikali zozote ambazo ni za tindikali zisiweze kubaki kwenye mfumo wake na kuweza kuzitoa nje. Tutazungumzia sana sana leo carbon dioxide. Carbon dioxide inasafirishwa vipi kutoka kwenye damu na kuweza kutolewa nje kwenye mfumo wa mapafu kwa ufupi tu. Na kutokana na hivyo tunafahamu kwamba kutokana na tafiti damu ya binadamu ina pH ya 7.4. Na tukifahamu mstari wa pH kwa lugha ya kirefu au kwa maana yake kuu inaitwa potential of hydrogen. Yani kwa maana ya kwamba tunapima kiwango cha oxygen ambacho kinapatikana ndani ya vimiminika ambavyo vipo ndani ya mwili, sawa, au viambata fulani fulani. Sasa ukipima viambata vya hydrogen ambavyo vipo ndani ya damu utakuta damu yako sio tindikali, ila inatakiwa iwe na alkaline solution ndio inaweza kusafiri vizuri ndani ya mwili na kuweza kubeba virutubisho na baadhi ya kemikali nyingine na vitu vingine ambavyo vyote vinahitajika kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye seli na seli yako iweze kuwa na afya bora. Sasa damu huwa inafanya tunafahamu kwamba binadamu huwa anavuta hewa ya oxygen. Hewa ya oxygen inaingia ndani ya mwili, inatumika kwa ajili ya cellular respiration na vitu vingine huko kwa ajili ya kutengeneza nishati au kusaidia mmeng'enyo wa vyakula, okay, ndani ya mwili. Lakini pia tunafahamu ile oxygen ikishatumika kuna byproduct ambayo huwa inatoka ambayo kitaalamu tunaita carbon dioxide, okay? Hii ni gesi. Sasa tunafahamu carbon dioxide ni tindikali in its own nature. Sawa, sasa huwa inasafirishwa vipi? Kwa sababu tunafahamu damu haina uwezo wa kubea any kind of acidic material iweze kuingia kwenye mfumo wake, kwa sababu damu au pH ya damu ikiweza kushuka mpaka kufikia 6.35, mambo mawili yanaweza kutokea. Yule mtu anaweza akapoteza moto, amina, anaweza akapata kifo cha ghafla, au anaweza akaingia kwenye usingizi mzito tunaita a coma state. Sasa kama ni hivyo tuweze kuona kwamba damu huwa inasafirishwaje, au I mean hii gesi ya oxygen huwa inatolewaje na huu mfumo wa damu mpaka kuweza kuja kutolewa kwenye mfumo wa mapafu. Na kwenye damu tunafahamu kwamba zile chembechembe nyekundu za damu kitaalamu zinaitwa erythrocytes. Sawa, hizi erythrocytes zina aina fulani ya wadudu tiba au kwa lugha ya kitaalamu tunawaita enzymes ambao wanaitwa carbonic anhydrase. Au carbonic anhydrase kazi yao ni kwenda kubadilisha carbon dioxide ambayo iko ndani ya mwili, kuifanyia alteration iweze kubadilika kuwa kitu cha kwanza kinaitwa ni gesi ya hydrogen, lakini pia inabadilisha ile carbon dioxide kuwa vitu vingine vinaitwa carbonic ions au bicarbonate ions, okay? Ambazo ukiangalia kiutaalamu hydrogen ni alkaline na bicarbonate ions pia ni electrolytes ambazo zinahusika na kusafirisha umeme ambazo pia zina alkaline electrical yani power ndani ya mwili. Sasa utakuta hii hydrogen na bicarbonate ions ambazo zimetolewa, sawa, au zimebadilishwa kutoka kwenye carbon dioxide zinakuwa zimepoa, au kwa lugha nyingine zinakuwa ni alkaline. Kwa kutoka hapo damu yako ambazo hizi ni erythrocytes zinaweza kubeba zile hydrogen na bicarbonate ions kwa ajili ya kwenda kuzitoa ambao kufikia kwenye mfumo wa mapafu. Lakini ukishafika kwenye mapafu kuna other cells ambazo zinahusika na kubadilisha tena, kwa sababu huwezi ukatoa hizo bicarbonate ions au hydrogen. Hapana. Mfumo wa mapafu uko designed kuweza kutoa two types of gases. It's either oxygen, sawa, kama sio oxygen basi ni carbon dioxide. Kwa hiyo zikifika zile hydrogen na bicarbonate ions zikifika kwenye mapafu yako, mapafu yako yana kazi tena kubadilisha zile hydrogen atoms na bicarbonate ions kuweza kuwa carbon dioxide. Kwa hiyo carbon dioxide ambayo inakuwa imeshapatikana sasa kwenye mapafu ndio ile ambayo tunaweza kuifanyia exhaling. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine, au tunaweza kuona ni kwamba mwili wako unawezaje kuondokana au kupingana sana na kuweza kuwekeza tindikali ndani ya mwili, na hii inamsaidia binadamu kuweza kuishi umri mrefu, kwa sababu imagine kama carbon dioxide ambayo inatoka kutokana na cellular respiration na vyakula na vitu vingine ambayo ipo ndani ya mwili ikawa inabebwa the same way kwenye mfumo wa damu mpaka kuja kutolewa kwenye mapafu. Trust me, leo tusingekuwepo hapa mimi na wewe. Kwa hiyo wote tungekuwa tuna hali mbaya. Kama sio hali mbaya basi tungekuwa tumekufa. Lakini kwa sababu ya utashi huo wa mwili ambao tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu, tunaweza kuona kwamba our own systems zina uwezo wa kupunguza ile effect ya tindikali ambayo inatokana na carbon dioxide, inabadilika kuwa hydrogen atoms.
pamoja na hizi bicarbonate ions kwa ajili ya kuja kutembea vizuri kwenye mfumo wa damu, na zikifika kwenye mapafu, mapafu yanabadilisha tena zile hydrogen atoms pamoja na bicarbonate ions kuweza kuwa carbon dioxide, na ndiyo hiyo ambayo tunaifanyia exhalation, inatolewa nje. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatakiwa tuendelee kuweza kuona kwamba tindikali zikiwa kwenye mfumo wa damu, au tunaweza kuona kwamba tindikali ni kwa namna gani hazitakiwi kuwepo kwenye mifumo ya damu kwa sababu au kwenye mifumo yoyote ile ya mwili, ili kuweza kumsaidia binadamu kuimarisha afya yake. Endelea kuwa na sisi, tunaendelea kuwaletea tips za afya. Fuatilia na utaweza kuona ni kwa namna gani mwili wako unajitahidi sana kuepukana na tindikali, na ni kwa nini tunamshauri binadamu hasa hasa kwenye upande wa tiba asili aweze kutumia matunda mengi, kwa sababu kuna faida nyingi ndani yake ambazo zinasaidia kuweka alkalinity reaction ndani ya mwili, lakini pia ina dissolve vitu ambavyo havitakiwi kukaa mwilini. Karibu sana.